Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpendwa mtazamaji, naomba ujifunze na hili. Nashangaa sana na watu ambao kwamba wanadai wako na maadui na hakuna kibaya walichowafanyia. Tujue ya kuwa tuko na maadui aina mbili. Kuna adui uliomtendea kinachomuudhi au kibaya, na kuna adui ambao kwamba hakuna kibaya ulichomfanyia. Tu tujifunze, ikiwa manabii wa Allah wameishi bila kukosa maadui, wewe hauwezi ishi hali ya kuwa hauna maadui. Fahamuni ya kuwa maadui wanaokuchukia bila sababu ya msingi ni wale ambao kwamba wanakufahamu vizuri zaidi na hawawezi kufikia mafanikio uliyoyafikia. Kwa hiyo Allah kikubwa alichowawezesha ni wao kuendelea kukuchukia na kukufanyia uadui. Inachotakiwa ni wewe kuwapuuzia na kukosa kuwazingatia, na hilo litakuwa ni pigo kubwa kwao, kwa sababu pale ukiwazingatia unawapatia mafuta ya kuendelea kutia katika moto wao uzidi kuwaka. Lakini pale unapowapuuzia moto wao unawaka, unakosa mafuta, kisha moto wao unabadilika kuwa jivu. Basi wewe hifadhi utulivu wako, hifadhi tabasamu lako, hiyo ndo silaha itakaowaumiza maadui zako, kwani furaha yao ni kukuona wewe umehuzunika. Naomba ujumbe huu kuwa umekufaidisha, usambaze kwa wengi, na msikose kufuatilia MBTV, kwani mtajifunza mengi. Ni dira ya maisha yako. Wassalamu alaikum.